Siku moja baada ya runinga Citizen kuangazia mauaji ya ndugu watatu na rafiki yao mmoja yaliyotendeka katika msitu wa Aberdare huko Kiambu, sasa inasadikika kwamba huenda wanne hao walikuwa wanahusika na visa vya wizi wa mitungi ya gesi mjini Nakuru. Duru zinaarifu kwamba maafisa wa polisi wanadaiwa kuwawekea mtego wa kuwanasa vijana hao watatu. Kwanza walimkamata rafiki yao na kumpatia mateso hadi ya wataja wanaodaiwa kuiba nao mitungi ya gesi. Na ndipo kisingizio cha kuwaita ndugu hao watatu kwenda kuchukua kadi ya kura kikaonekana kukamilisha ajenda yao, kuwamaliza, kwani walidaiwa kuhangaisha wakazi wa eneo hili la Mweriki kwa muda mrefu.
Kushaibiwa huku gas mitungi. Kuna mwenye alikuwa amefungua cyber pia ikaibiwa. Hiyo siku alikuwa tu amefungua. Alikuwa amefungua kompyuta mbili na PlayStation ya watoto, wakachukua yote.
Kinachoshangaza ni kwamba kabla ya mauaji haya, msimamizi wa polisi wa kituo cha Mweriki alishushwa ngazi na wenzake kuhamishwa katika vituo tofauti baada ya kushukiwa kwamba huenda walikuwa wakifanya kazi na vijana hawa ambao sasa wanadaiwa kuwa majambazi. Taarifa ambayo ameikana OCPD Joshua Omkata akidai kwamba uhamishaji huo hauhusiki na mauaji hayo. Huku haya yakijiri, mkurugenzi wa upelelezi Ndegwa Muhoro ameapa kulivalia njuga swala hili.
We're investigating that particular incident right from the time these three were said to be missing. We investigate. Now it turns out to be a murder issue that we need to investigate. It's very unfortunate. We are putting my team, my homicide team from headquarters to support the office on the ground in pursuing that matter.
Na sasa mauaji ya wanne hawa yanaibua maswali chungu nzima. Je, huenda polisi walitumika kuficha sakata ambayo huenda inawahusisha hata wao? Lulu Hassan, Citizen Nipashe.